Guys, nakuja kuongelea how to apply for DV lottery, okay, ya 2026.
So hivi ndio hiyo page inakaa. So huku ndio tutakuwa tukifill hiyo form. Ina require tu you have high school degree.
Si lazima ukuwe na passport. Kama ulimaliza high school ukiwa na D minor, you are good to go. Unaweza apply na ushinde. Sawa sawa. So leo nitakuwa nikionyesha process yote ya kujaza hiyo form na how to submit it, na after umesubmit when to come and check ama uliselectiwa. Hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based huku USA, state inaitwa New Jersey. And if it's your first time coming across this channel, kindly subscribe down below and always let me know what you think about this video. So guys, nimekuja kuwafanyia hii video ya how to nini to apply for DV lottery. Hiyo ni green card, okay? So nitakuwa nikiwapeleka through that process, mjue how to go about it. So guys, stay tuned, let me know where you are watching from, na kama bado hujajaza, it's never too late, okay? So green card zilifunguliwa, hii DV lottery ya hii application ya DV lottery ilifunguliwa November, October, tuko October, ilifunguliwa October 2nd na itaenda through November 5th. So November 5th ndio itakuwa ikifungwa. Okay my people, so kama huja apply, you can make your way to cyber, uende usaidiwe maybe kuapply, ama still you can do it yourself, okay? As long as uko na computer, uko na laptop, it's easy. As long as you have passport, you have birth certificate, it's easy to do it. Now that's what I'll be taking you guys through, how to apply online, okay? So for you kujaza DV, si necessarily ukuwe na passport, okay? So unaweza jaza passport uchukuange baadaye. The only thing una require ni birth certificate yako. But I feel like it's much easier ukiwa na passport, cause information yote utakuwa ukitaka kujaza that DV lottery iko hapo kwa passport yako, alright? So guys, stay tuned na hii video, please share, share ifikie watu wengi. We need people wakuje huku America. This America is too big, and we have great good opportunity here. Unaweza endelea na masomo yako, unaweza kuja kufanya kazi. I mean, it's about coming and kutengeneza hizi pesa, and then when you make money you go back to your country if you want. But kama bado hutaki, unaweza bado kaa huku hivi, okay? So leo nitakuwa nikiwapeleka through the process, the what you require, yenye venye unafaa kufanya, guys. Na kama kuna information itawacha woye, please forgive me. Mi nasemanga, mi nafanyanga vitu according to my knowledge na according how I understand, okay? So I hope you'll find it helpful. Na kama hujajaza, please jaza. Mi nawaombea kujeni America, ha? Kujeni this country of milk and honey. By the way, it's a good country to be in terms of pesa. You need to be here, all right? So anyway guys, kama huja subscribe, kindly subscribe down below, like, and always let me know what you think about this video. Before niwapeleke online, juu nitakuwa nikifanya screen recording ya my laptop, so mtanisikia nikiwa explainia na nikiongea na nyinyi. So right now we'll go direct to where you'll find the form and how to go about it.
Guys, so kama unajiapplyia, unaenda kwa laptop yako ama kwa kompyuta yako, unaenda kwa Google, okay? So hapa hivi tutakuwa tukitype website ya kwenda kujaza DV lottery. So unaeka DV program.state.gov, okay? And then una enter, and then itakuleta hapa hivi kwa e page. So utakuja kwa e US Department of State, okay? Hii Electronic Diversity Visa Program, una click hiyo and then itakuleta kwa e page ya US Department of State Bureau of Consular Affairs. So hivi ndio hiyo page inakaa. So huku ndio tutakuwa tukifill hiyo form. Alright my people, so twendeni chini. Tumeona imeandikwaje? Electronic Diversity Visa Program. Imekwambia welcome. Our State Department Diversity Visa Program is now open. Okay? So ilifunguliwa October 2nd, 2024 na itafungwa November 5, 2024. So mpaka sai watu bado wanaendelea kujaza. Okay my people. So hapa kuna entry instruction venye unafaa kujaza hii form. So ndio hii DV 2026 instruction. Kama uelewi vizuri na unajijazia, bado unaweza click hiyo instruction ni usome ndio uelewe. And then pia hapa hivi kuna ile photo instruction. Hapa kuna photo example, picha inafaa kukua 2 by 2 na format ya picha inafaa kukua JPEG, white background, picha ikue at least ni ya 6 month recently yenye ina patiana appearance yako ya sahi, na uface camera direct, no eyeglasses unless you have medical condition yenye ile medical condition unajua, but eyeglasses hawataki. Alright, photo must be professional, make sure ni professional hiyo picha, na usivae kofia or anything or head cover, labda ikuwe ni religious yenye amtoangi hiyo kitambaa. Alright, so hapo ni photo example, but we don't need that, but if you need it still you can click on that. So hapa hivi ndio tutakuwa tukifanya hiyo entry form. Hapa ndio una begin. Okay my people, and then hapa hivi kuna hii check status. Unaona hii check status after umeapply, so ile confirmation number mtu anapeango ya mwisho, hiyo inakuanga siri yako. Okay, hiyo unajiekea, na next year hiyo ndio utakuja kuangalia status nini, status zako, na mtu anaanzanga kuiangalia kutoka next year May. Ndio hii hapa hivi May 3, 2025. Jaribu kuwa highlightia na ringa hii kitu. So itafunguliwa May 3, 2025 ndio ujue ama umeselektiwa. Na usipoona May, June, July, August, bado usi lose hope. Uko na up to September, uko na up to September 30th, 2026. Okay? So unaweza kuwa ukiangalia kama uliselektiwa up to September 30th, 2026. So don't give up. Okay? Don't give up. Kama unajua naenda na case number kuangalia. Unajua, so don't give up. Okay? So from May 3, 2025 ndio unaweza anza kuangalia, na siku ya mwisho kuangalia ni September 30th, 2026. Alright? Sasa hapa ndio utakuja uangalie check status ya hii entry yenye tuna make ya 2026. Alright my people, so twendeni tuanze to begin hii kujaza hii form. That was the purpose of this video. Na please make sure you share this video to many people ndio wajue how to apply. Okay my people, so begin entry. So hivi ndio itakuja after ume begin. So hapa kuna authentication code unafaa kuweka ndio uendelee kujaza hii form. Alright, so kama hauelewi hizi namba ama hizi namba hauzioni vizuri, bado unaweza click kwa these two arrows zenye zimeangalia, zina kupatia more numbers, okay, more authentication code. Unaona kama hii mie ina mi iko na maleta mingi, hiyo sitaki. Tuendelee, hiyo pia sitaki. Hapana, no. Tuendelee my people, tucheze cheze nayo, unaona mpaka namba yenye utaona Unaweza isoma. Unaona kama hii kila mtu anasoma, okay? Na kama tuseme au yuko sure, hapa kuna ka speaker pia unaweza click hapo hivyo ikusomee.
U R A A R M B.
So umesikia? So sisi tutaeka manually. Ta make sure ni uppercase, unafungua caps lock yako. So ni U R A A R M B. Okay? Ukitaka ku make sure ni the same, unasikiza pia.
U
And then after that unaweka submit ndio ikupeleke kwa page yenyewe.
U R A A R M B.
So this is the main electronic diversity visa entry form, okay? So hapa hivi ndio utakuwa ukijaza all your information as an applicant. Okay, so hapa kuna hii ni part 1. Inalingana kama umeolewa ama uko na watoto. Kama uko single, I think unafanyanga tu part 1 peke yake. And then part 2, part hiyo ingine inakuanga ya kwenda kuangalie ama information yote ulieka ni correct, alright? Bado nitawapeleka through that process. So hapa hivi wanakuambia ni mambo na majina zako. So kuna last name, first name, middle name. So last name ni jina yenye unakuanga nayo ya familia, kama ni ya mama yako ama ya baba yako unaeka. So for me nitaeka yangu, yangu ni Njuguna. First name ni Monica. Kama una first name pia unaweza click hapa hivi useme una first name. Middle name yangu ni Wangari. Okay? Nitaeka hiyo middle name yangu Wangari, but still kama still hauna bado unaweza nini? Bado unaweza click. Oh, sijafunga caps. Wangari. Okay? Me I prefer ufanye ikiwa uppercase. Uppercase it's kinda nini poa. Ama unaweza anza na uppercase and then unafanya na lowercase. And then tunaenda ya pili ni gender. Of course I'm a female, unachagua we ni male ama ni female. So mi nitachagua female. And then ya tatu, number 3 ni date of birth. Unaanza na month, kaa yangu inakuanga mwezi wa 6 tarehe 2022. Year nitachagua random year, nitaweka kama 1990 ama 1999. Okay? And then ya number 4, number 4 inakuuliza where were you born? Okay? Unajua ni juu saa niliclick information yangu na kuanga saa zingine nime store kwa computer. So hapa nitaandika city only, nitaandika Nakuru. Alright? And then inaniuliza country where you were born. Nilizaliwa Kenya. Of course nitakuja nitafute Kenya. Ndio hii hapa hivi na click. Okay? And then ya sita wanauliza country of eligibility for the DV program. Are you claiming eligibility based on the country where you were born? Yangu itakuwa yes. Kama yako ni no, unaandika no and then unakuja. You must enter the country from which you are claiming eligibility. Kumbuka si country zote uko eligible ku apply hii DV lottery. Na kama Nigeria, hiyo haiwezi. Okay? So make sure you are in a country where unaweza apply nayo. Okay? And then number 7 wanauliza mambo ya photograph. Photograph ni ile picha yenye nilikuwa na wa-explainia requirements zenye unafaa, niliwaambia ni photo size 2 by 2, picture format ikuwe JPEG, white background, hiyo picha ikuwe ni within 6 months yenye ina reflect your current appearance, face the camera direct, una make sure hauna eyeglasses, Photo must be professional. Yeah, ikuwe ni picha professional. And then do not wear hat ama hizi nini, hizi ma head cover, unless ni religious, ni kitu unakuanga nayo all the time. Alright, my people. So hapa nitaenda ni choose photo yenye nilikuwa nimeweka hizo requirement. Aki make sure picha yenye unaenda kuweka hapa hivi, hapa kitu yenye tu utaweza kuidownload ukiwa kama umefanya hizo vitu zote nimewaambia, but ukikuwa umefunga macho itakudownloadia pia hiyo picha. Ukuwe sijui masikio hazionekani pia ita go through. So please watch out, okay? Ikuwe professional, masikio zako zinaonekana, nywele yako, yani ikuwe hauna kivuli, any shadow inaonekana, okay? So mimi nitakuwa nikidownload yenye nilikuwa nime save kwa hii laptop. So hiyo ndio picha yangu nilifanya, tunaona ni 2 by 2 JPEG. Okay? So after that tutakuja hapa mailing address. Mailing address si lazima ukuwe na mailing address cause especially Africa si kila mtu anakuanga na mailing address. So unaweza eka na landmark ya kwenye unaishi, kama ni shule inakuanga hapo, unaweza eka hiyo shule. Ni just for formality, okay? But si ati watakutumia vitu zako na hii mailing address, okay? So and then country where you live today. So hapo utakuwa ukijaza country where you live today. Kama uko Canada, please eka uko Canada. Kama uko Qatar, eka uko ni country where you live today. Alright, juu passport yako itaonyesha. Alright, please make sure umesema kwenye uko. But for now tuna assume niko Kenya still. So nitachukua, naenda wapi Kenya? Ndio hii Kenya. Mimi nitachukua Kenya. Okay, and then phone number ni optional. It's not a must you put phone number because leo unaweza kuwa na hii phone number, kesho hauna. So hiyo ni optional, si lazima uweke. And then email address, please. Email address lazima uweke email unajua na email unaweza kuaccess. Juu email address hiyo ndio wata communicate na wewe. Si umeona hapa chini wamesema note. Okay, then wa highlight here the whole thing. Juu ni serious hii. Note, this email address will be used to provide you with additional information if you are selected. So if you are selected, wata communicate na wewe through your email address. Hawata communicate na wewe through phone calls, hawata communicate na wewe ati through text message. Ukiona vitu kama hizo, jua ni scam. The only way wata communicate na wewe ni through your email address. My people, keywords, email address. Si ile address ingine, mailing address. Hii ni email address yako. So eka email address yenye una accessingi na email address yenye utakumbuka. Unajua watu wengi si wa kila mtu anakuanga na email address. So kama una create email address for the first time ukijaza hii form, make sure umeiweka place poa na ukumbuke. Alright, so mimi hapa nitaweka email address yangu. So that's my email address. Okay, that's very important, my people. Alright. Number 12 inauliza you, what is the highest level of education that you have achieved as of today? So kama umemaliza university, unaweza click university. Kama ni high school, pia ni high school. Remember guys, for you to apply for DV lottery ya huku USA, okay, ina require two, you have high school degree. Sawa sawa. So hata ukuwa umefanya university nini, high school degree. Na Kenya, I think, I believe wanachukuanga, si I believe, Kenya by the way wanachukuanga from D minor. Kama ulipata hata D minor kwenda juu, unaweza apply na win na ukuje huku. Alright my people, so hapa tuta click high school degree. Okay, nakwambia kama umefanya hizi zingine pia we unaweza ziclick, but me I prefer you do high school degree because Hizo zingine tutakuja nazo tu. Alright? And then hapa hivi napo wanakuuliza what is your current marital status. So hapa my people, ukijaza unmarried, unmarried it means you are single. So kama hapa hivi uko single, hapa I need nita insist on this, okay? If you are doing as a single person, okay? So utakuja uclick hapa hivi, ukuwe single na uko na mtoi, please eka mtoi wako hapa. Kama ni watoi wawili, eka wawili. Kama ni mmoja, eka mmoja. But kama uko single na una watoto, eka click hii unmarried, na hapa kwa number of children kuja uweke 0, okay? Kama uko married, hapa hivi kuna yenye wanauliza married and my spouse is not a US citizen or a US lawful permanent resident. Hiyo pia unaweza click. Hii ingine nao wanauliza married and my spouse is a US citizen. Yeah, hata hiyo unaweza click kama ina apply kwako, divorced kama ina apply, widow kama ina apply, legally separated kama ina apply. But saa sisi for the nini training purposes nita click marriage. Juu married nikisema niko married na niko na mtoi mmoja itatuwezesha kwenda to the next part 2. But nikieka unmarried bila watoi tutamalizia hapa part 1. Hiyo ingine itakuwa kuverify nini information zenye ulieka and then usubmit. But mi nataka kuwapeleka even part 2 in case ukue uko na watoi na spouse pia, okay? So hapa hivi tumeweka married and my spouse is not a US citizen, alright? So ukifika hapa hivi utaweka the number of children, and then hapa kwa watoto I'll insist, kama uko na watoto watano please eka watano. Kama uko na adopted kids na uko na form zenye zinaonyesha ni wewe umewaadapt, please pia au wa include. Kama uko na step children pia au wa include hapa hivi. Juu watu wengi wana making hii mistake, wanakosa kuinclude watoto wao and then wakifika USA wanataka kuwafailia. Saa zingine hata unaweza deportiwa juu ya hii, juu hii ni uongo. Juu wakienda kwa file zako wanaona au kuclaim mtoi, how kwani hakukuwa mtoi wako? So make sure you put number of children wenye uko nao. Kama hapa hivi mimi nitaweka 1, okay? Ndio iweze kutupeleka page ya pili, alright? Kama kuna kitu unaweza kuwa haujafill na wanataka ujaze, watakuhighlightia ni gani, alright? So tunaenda, so unaona at least one data validation error occur on this page. So twendeni tuangalie ni data gani hiyo sikuweka. So mnaona picha, your photograph was successfully uploaded. But nimewaambia ukiweka na shadow, haujafungua macho, sijui kichwa yuko centered kwa nini kwa hiyo picha, bado ita go through, but hao ndio watakudisqualified kule hivo. But hapa itakudisqualified as long as umefuata zenye nilikuwa nawaambia, watakudisqualified. So be careful na picha yenye una upload, okay? Unaweza weka any address hapa hivi. Nimekuambia hiyo address si ati watatumia kukutumia vitu zako through this address, ni for hii country. Hii country wanadhania kila mtu ako na address. So mi nimeweka hivyo. So hiyo ndio mailing address nimeweka. So twende ahead to continue ndio itupeleke page 2. So umeona imetupeleka sasa. So tuko page 2 right now. Page 2 ni ile yenye unajaza about your spouse, wanajiita derivatives. So hapa hivi ndio unakuja kujaza derivatives wako. So hiyo ni about your spouse na about your kid. Okay, remember tuliselect tuko na mtoto mmoja, so ndio hii child pia, child information utakuwa ukijaza. So hapa hivi tutaandika spouse, jina yake ya mwisho tuandike kama Jit, I, G I, yeah. First name tuandike kama David, middle name tuandike kama Wango. Hii ni for kujaza tu, okay?
Date, month, tuseme alizaliwa mwezi wa 9, date 12, 1990, 1990. Gender, tuseme ni male because ni your spouse. And then kwenye spouse alizaliwa tuseme Nakuru. Okay. Spouse, the country yenye alizaliwa of course ni Kenya. Country ni Kenya. Spouse photograph. So nitachagua ile yangu yenye already na meet their requirement, but hapa unafaa kuweka photograph ya your spouse. Alright? So mi nimechagua ile yangu yenye ina meet their requirement. And then hapa hivi inauliza mambo ya child name. Kumbuka tuliweka ni mtoto mmoja. Kama uliweka uko na watoto watano, italeta information yako ya kujaza ya watoto watano, watatu, wa 10, 18, zote utakuwa ukijaza. So kama hii tuweke hivyo, ni kujaza tu. First name, ngoja niweke Kaden. And then middle name tuweke kijina tu, Hou. Birth tuseme alizaliwa February day 14, year tumwekee 2023. And then gender tumweke ni male. City where he was born tuseme alizaliwa Nairobi. And then country where child was born tuseme ni Kenya. Tuseme ni Kenya. Child photograph bado nitachagua ile yangu juu hiyo ina meet their requirements. Okay, but hapa hivi ukifika hapa hivi utaweka photo ya mtoto wako. Alright my people, kwa photograph nimechagua bado ile photo yangu. And then hapa hivi utakuja sasa useme continue. So continue hapa hivi, hii page ingine inakuja uverify information yote umeweka ni correct na umeweka vizuri. So ndio hizi hapa, hizo ni kila kitu zenye tumejaza. As you can see, ndio hizi zote. Hiyo ni yako ya kwanza, applicant. Okay, and then unaenda part 2 ya your spouse. Kama uko na spouse, nimekwambia kama uko single na una watoi hautaona hii part 2. Yako itakuwa tu only part 1. Okay, so hii ndio part 2. And then sasa hapa hivi ndio unakuja una submit. Una submit ndio unapewa ile confirmation number nilikuwa nawaambia, but mi sitakuwa nikisubmit. Hii ilikuwa for training purposes, okay? So kama hujajaza, please make your way ujaze, na kama mumeoana, wife anaweza jaza na hubby anaweza jaza. Mjaze mkiwa watu wawili ndio mkuwe na more chances of winning. Alright? My people, remember hapa ukisubmit kuna ile nini niliwaambia mtanini confirmation number yenye niliwaambia mtapatiwa, hiyo iweke, cause next year May 3, 2025 ndio zitafunguliwa, ukuje ucheck your status ama umeselektiwa ama hujaselektiwa. Mpaka hapo hivyo tuko sawa? Si tuko sawa hapo hivyo? Guys, after umemaliza kufanya hiyo application, remember utarudi hapa kwa the same page May 3rd, 2025, ukuje uangalie. Okay, ukuje kwa status. This time utakuja kwa check status. Okay, so ukumbuke ile confirmation number yenye ulipewa, hii ndio utakuja nayo hapa hivi May 3rd, 2025. Ufinye hapa check status, itakuitisha hiyo confirmation number yako uangalie. So utakuwa ukiangalia from May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June, July, August mpaka September 30th, 2026. After September 30th, 2026 umeangalia na haukuselektiwa, so hapo ndio unajua you have another time ya kukuja tena ufanye same thing, ujaze hii entry form ya 2027. Okay, my people?
So I wish you all the best. Kama hujajaza, please make your way to kwa cyber kama unataka kusaidiwa na watu wa cyber, na kama una feel like you can do this by yourself, as nime explain, umeona si kitu, ni kitu straightforward. The only thing you need ni ukuwe na birth certificate ama ukuwe na passport, which ukiwa na passport ni straightforward. Information zote zenye unahitaji kujaza hii kitu ziko hapo kwa passport yako, okay? But si lazima ukuwe na passport kujaza DV lottery, alright? Na kama unasema mko married, please make sure uko na marriage certificate, sawa sawa, cause lazima mprove nyi wawili mko married. Na kitu ingine nitasisitiza, kama mko married, please jazeni mkiwa wawili separate, but bado mseme mko married. Mcheze, kila mtu acheze yake. Mimi nikiwa main applicant kwa yangu, ni make sure chini yangu mwenye atakuwa ni my husband na watoto wangu. Yeye the same thing, kama ni yeye the main applicant, chini yake ikuwe bado ni mimi kama spouse na watoto wetu. That way inawapatia more chance of winning. Mmoja anaweza selectiwa, huyo mwingine atakuwa hapo hivyo, mwingine akiselektiwa hivyo. So kama mko wawili, make sure mmejaza mkiwa wawili, but kama uko peke yako na uko single na uko na watoi, please kumbuka kuweka mtoi wako, alright? Juu saa zingine hiyo the biggest mistake watu wanafanyia saa zingine ni kukuja wanajaza hizi vitu na walikuwa na watoi na wakuwa claim, and then wakifika huku USA wanaanza ati kufanya process ya watoi. Jua hii kitu inakuanga kwa file yako, wanaenda kwa file yako ukishaanza kuapplyia watoi, wanaenda wanaona kuna vitu haziingiani, 1 plus 1 yao inaleta 4, yako inaleta 2, yao inaleta 4, iko zile. Unaweza kuwa disqualified na hata unaweza nini inaitwaje, unaweza deportiwa mpaka nyumbani cause ulidanganya. Alright? So be mindful kitu yenye unajaza. Hii kitu inatakanga ujaze ukweli, ukweli yote, okay? Si unafanya fanya hivi. No, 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 no. So guys, I wish you all the best. I hope hii information itawasaidia, na kama hujajaza, it's never too late. Hii video najua nitakuwa nikipost on October 14 ama 15 hapo hivyo. So it's never too late. Mko na hadi November 5 kujaza, kucheza hii green card lottery. US ni place poa sana, kuna great opportunities, yani it's a big country and we need more people here. All right, my people, na please share, share this information kwa watu wote. Mimi nasemanga hata ikikuwa ni mtu mmoja tu nasaidia, ama wawili, ama 50, ama 100, me I'll be glad, okay? So that why nilisema niwafanyie hii video how to go about it, cause kuna watu wengi wanaweza taka kujiapplyia but wanaogopa, wanadhania nini nini, hii ni kitu ka rocket science. No, ni kitu rahisi tu. Si umeona tuki go through na nyinyi kitu, ukifollow hizo step na useme ukweli yako yote, you are good to go. Hiyo ingine tunaachia Mungu afanye. So guys, I wish you all the best. Kama huja subscribe to my channel, kindly subscribe down below, like, share, ifikie watu wengi, watu wengi wajaze hizi green card. Unajua kuna watu wengine maybe watakuja wanaisikilia hapa kwa video yangu for the first time, okay? Na ukijaza this time, hata usiposhinda, kuwa ukifanya hii kitu kila year mpaka siku yenye utawahi win. I know God has good plans for you. Na kama Mungu alisema utakuja state 2, trust me, utakuja tu. Hata ikiwa utashinda na mara yako ya 10, sijui mara yako ya 20, but me, I'm praying whoever is watching this video, Ukijaza hii kitu iende through hata na one time. Nani alisema watu wengi saa zingine hata huwa wana win na hiyo one time, and it might be you. So make your way to cyber if you don't feel comfortable doing yourself, na kama you are comfortable doing it, then jaza, jazia rafiki zako, jazia watu wenyu, jazia kila mtu. Alright, my people, so I hope itawasaidia. Aki, thank you guys for watching. Until next time, adios my people, bye bye.